Imeonekana na tumeona, lakini kuna makosa ambayo yameweza kufanyika. Tunataka tupate tu maneno machache kwa mzee wa Kilinge kutokana na sheria 17 za mpira na yale ambayo yalifanyika katika mechi ya Fountain Gate na Simba Sport Club, zile njano namna zilivyoweza kutoka. Habari yako Kilinge?
Mimi bwana namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Ese, mambo vipi?
Safi, wazima kabisa.
Ese, tunamshukuru Mungu.
Furaha tu, burudani, yani mwelele mwelele tu.
Naona taa zinazidi kubadilika za njano tuna kijani.
Unaona? Hawaamini macho yao. Hao hawaamini macho yao. Yaani ile nyimbo walioimba wamejiimbia wao wenyewe. Yaani wamenoa kisu, wamekuwa kama noa kisu, wananoa kisu, wananoa kisu, wanajikata wenyewe pia.
Kwa taifa za ubaya ubwela unazisemaje?
Zile sio ubaya ubwela, ule ubaya ubwege, ubaya upuuzi, ubaya ujinga, ubaya undondonga, unaona bana. Wale walikuja na slogan ya aina nyingi sana. Kwanza walikuja, unajua ukizungumzia madunduka yani ni watu ambayo sio wa nchi.
Ndio.
Sio raia wa nchi. Na ile timu ambayo yani wakimbizi wote wanahamia Simba.
Ndio.
Umeelewa? Yani ukitaka kuwajua wakimbizi wanahamiaga Simba. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu gani wamewahi kujiita Queen?
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Maana yake alafu watu wakagoma, akamwambia bwana jina hilo silo. Yaani Queen yule Malkia Elizabeth wa zamani.
Ndio.
Sawa wa Uingereza. Baada ya hapo wakajiita nani Sunderland. Umeelewa vizuri? Ni kituo huko Uingereza cha kuosha mbwa. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Wakajiita wao, baba yetu mzee Karume, mzee wetu, babu yetu akawakataza akamwambia jina la kigeni hilo toeni. Umeelewa vizuri? Alafu akaja akajiita Simba. Umeelewa?
Ndio.
Baada ya hapo mzee baba yetu mzee Karume akawaambia kabisa, jamani jina hilo baya, hilo lina ubaya, hilo sio jina zuri ile Simba. Akamwambia sasa tutaita jina gani? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Maana yake ndio ile. Na ndio maana Simba ndio timu ya kwanza kuchezea Waarabu kwa sababu ya wakimbizi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ukienda katika story ya Waarabu wamechezea sana Simba kwa sababu ndio wakimbizi.
Ndio.
Wao ndio walikuwa wataki uhuru wa Tanzania.
Ndio.
Hawa ilikuwa hataki kutoka kwenye utumwa wa ukoloni kutuletea sisi haki kama hii sasa hivi tunatamba, sasa hivi tunaongea na media. Hawa sasa sio timu ya kuipenda, na ndio maana mimi yule mwanangu anayependa yule, sinunuli jezi. Wakati mwingine kwanza namwambia hata chakula uli. Umeelewa vizuri?
Kwa kuna wakati mwingine unamkataza kabisa hata msosi asipige pale.
Ali huwezi kula chakula alichonunua mtu wa Yanga, mtu wa Simba nikamlisha hata siku moja. Wakati mwingine.
Bana.
Na timu yaga bado namwambia nenda kwa shangazi yako huko kale chakula.
Kwa anakula mpaka wewe ukiwa haupo pale.
Anaenda. Kwa sababu babake mdogo na yeye Yanga. Umeelewa vizuri? Yanga piu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Namwambia nenda huko, unaona bwana kashangazi zako nenda kale chakula. Kwangu hapa uli leo. Umeelewa vizuri?
Sasa moja kwa moja tunataka tuzungumze kuhusiana na zile kadi zilivyo, kwa namna zilivyoweza kutoka pale uwanjani Chasambi na makosa aliyoweza kufanya na kufanya Fountain Gate kupata goli la kusawazisha. Lakini nataka tuzungumze kwa namna zile kadi zilivyotoka kwa Nobo golikipa wa Fountain Gate kwa zile sheria 17. Hebu tujaribu kutuelezea hapa, na je, ni halali au kuna namna yote ambayo ingeweza kufanyika ili mradi kwamba zile kadi kuweza yule golikipa wa Fountain Gate kupewa?
Sasa unajua kitendo nilichokiona jana kijawahi kutokea katika dunia toka imeanza na kuumbwa.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Toka imeanza na kuumbwa nikakiona, ndo nimekiona jana kwa mara ya kwanza Tanzania hapa. Ni nchi ya amani ya mama yetu Samia Hassan Suluhu Hassan. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Mama mitano tena, sio mitano 10. Mimi nampa 10, 10 tena.
10. Mama 10 tena.
Mama 10 tena, nampa 10 mama. Aendelee kuwepo tu mama 10 tena. Umeelewa vizuri?
Unampa mama 10. Na utakuwa kwanza kumpa kura yako.
Mama 10. Mimi nilishompa, unaona bwana.
Hujatoa.
Nilishompa kula muda mrefu tu, hata nikifa leo yani kula yangu nishompigia.
Kwa hiyo ni kutimiza tu.
Ni kutimiza tu, yeye akikaa pale anatangazwa huyo ndo. Yaani katika nchi yake hii mama yetu Samia.
Ndio.
Sijawahi kuona ndio imetokea nchi hii sasa ya mama yetu wa Kizimkazi.
Kwa namna ulivyoweza kuiona.
Umeelewa vizuri? Sasa nimeona kadi zimeshikwa hivi. Yaani wewe unatoka huko unakotoka, kadi zinashikwa hivi.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hapo zote zinaenda wapi?
Juu.
Hewani. Yaani zinaenda hewani zote. Zinaenda pale. Yaani ile mkono wa kulia njano, ile kwa huku nyekundu.
Njano, nyekundu.
Hii ya njano ndio namwambia nenda wapi?
Nje.
Yaani baada aende pale achukue nyekundu, hii achukue njano, hii kipindi nyekundu kaichukua iko wapi? Iko mkononi.
Iko mfukoni.
Lakini mkono kaushusha wapi?
Chini.
Chini. Kwa sababu kinachokutoa pale na watu wanachothibitisha kwamba wewe uliopewa ni kadi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Umeelewa? Lazima refa kanuni na sheria, kadi atoi hivi. Refa hata mchezaji akidondoka, sheria ya kwanza na kanuni, yani kadi inabidi afanyeje?
Badilisha juu.
Anyanywe juu. Maana yake mnaiona hii jamani, huyu kapewa.
Sijui naelewa vizuri.
Ndio.
Lakini zile kadi zimeshikwa hivi. Alafu ilivyoenda pale zinatoka mbali yuko hivi hivi. Anaenda pale ananyoosha zote, alafu hii anamwambia nenda nje, nenda nje.
Njano.
Njano anamwambia nenda nje. Maana yake pale sijawahi, sielewi kilichomtoa nje ile njano au nyekundu. Sijajua vizuri katika eneo lile, labda watu wanaweza kanirekebisha humo kwamba leo mzee wa Kilinge chuma cha kusini kimekasirika au kimepotea njia. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Maana yake ni nini sasa ninachokisema? Sheria ile sijawahi kuona. Sasa sheria ile sijui 17, 12, 14, 15 au sheria 30 mwaka 2025 tumekuja kivingine katika ligi yetu hii ya NBC imekuja kivingine, sijajua. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa kilichomtoa mpaka sasa hivi, kusema ukweli kwangu mimi ukiniuliza mzee wa Kilinge, sijajua.
Ndio.
Labda ile kadi katoa, labda macho yangu mimi sijaona vizuri. Katoa hivi na akashusha akapandisha hii.
Hapo akapanda.
Lakini kwa macho yangu nimeona zote ziko hapo, ziko juu.
Ziko
Umeelewa? Refa pale kavulunda na ili wachambuzi wajaongea. Umeelewa? Kadi huwezi kushika hivi unakotoka ukatoka nazo hivi, hakuna sheria hiyo.
tena spidi.
Spidi moja kwa moja kama unaenda kumpiga mtu. Umeelewa vizuri? Hizi. Sasa hizi nini? Umeelewa vizuri? Maana yake hii inajulisha kabisa marefari wetu hela zinawachanganya na bangi wanazovuta kaingia uwanjani ndio zinawavuruga. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kama ingekuwa hawavuti bangi basi wanakunywa ulazi hawa marefa.
Ndio.
Kama tukubaliane, tukubaliane kwanza watu wa Tanzania kwanza tukubaliane kipengele hiki.
Au samani kidogo. Labda mfumo sasa hivi na sheria zimebadilika. Sasa hivi njano inamtoa mchezaji nje.
Ndio mechi za, kwani mechi za kwanza kabisa duniani au Tanzania hapa ukiacha Ulaya. Mechi ya kwanza Tanzania hapa kuchagua mchezaji, sheria kabla haijapitishwa. Sheria ilikuwa haijapitishwa kuchagua mchezaji mechi acheze anayotaka, anaulizwa mwenyewe ilikopo hapa Tanzania.
Ndio.
Sheria haijapitishwa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini aliulizwa ajibu mechi, ajibu nataka kucheza mechi gani? Kipindi ajibu yuko Simba. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na iliyotokea Simba. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ndo akaulizwa ajibu akachagua mechi. Umeelewa? Nataka mechi hii nicheze nisicheze. Ukati sheria yenyewe haijapitishwa bado. Umeelewa?
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Na hii inawezekana wamebadilisha nyekundu kuwa kama onyo, alafu hii njano sasa hivi inafanyaje?
Nakupata vizuri. Inamtoa mtu.
Inamtoa mtu. Sasa hii rangi ya peponi, si hatujazoea kwa ubaya hii, umeelewa vizuri?
Ndio.
Hii rangi hii iliyokuwepo nyuma huku, rangi ya peponi inakuwaje sasa iwe kumhukumu mtu kuingia motoni? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani rangi ya motoni iwe ndio peponi, rangi ya peponi iwe ya motoni. Swala hili tunaandamana dunia nzima, Tanzania nzima, kwa marefari waliochezesha jana, kwa kitendo walichokifanya jana ni dhahiri kabisa. Tukubaliane wananchi au wanayanga au wapenzi wa mpira, kama mnasema rushwa hakuna, basi marefari wetu wanakula mvinyo, wanaingia wapi? Uwanjani. Kama mnasema wachezeshi kwa maagizo, basi hawa marefa wanakula bange, wanaingia wapi? Uwanjani. Kama mnakubali hawa hawachezeshi kwa oda maalumu, kwa mapenzi maalumu, marefari, inabidi tutafakari, tukapime akili marefari wa Tanzania. Inabidi tukapime, kusema ukweli.
Marefari wa Tanzania inabidi au inapaswa wakapimwe akili kabla ya kuchezesha mechi. Hayo ni maneno ya Mzee wa Kilinge, si ya kwangu. Bana, endelea kufuatilia Nyavuni TV, tukutane tena wakati mwingine.